Tayari Mpenja TV tuko ndani ya uwanja wa CCM Liti hapa mkoani Singida, ambapo siku ya kesho ya tarehe 13 tutakwenda kushuhudia mbungi ya ligi kuu ya NBC ikipigwa hapa kati ya Mbogo Maji Ihefu Sports Club pamoja na mnyama mkali Simba Sports Club majira ya saa 10 za jioni. Tumekuja kutizama hapa hali ya pichi iko vipi, lakini pia kuzungumza na meneja wa uwanja atuambie yale maandalizi ya msingi yote yamekamilika kwa kiasi gani. Mimi ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Yusuf William, na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na ulio na uhakika zaidi. Mpenja Barber Shop, saluni bora kabisa kukupa muonekano bomba na wa kipekee, wanapatikana Tabata St Mary's. Nazungumza hapa na Malule Omar, meneja uwanja huu wa CCM Liti mkoani Singida. Malule Omar, habari ya wewe?
Salama.
Uko vizuri?
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kumepambazuka salama.
Hamna mtu mwembamba kumbe.
Wote wanene.
Nimeona umenenepa bwana Malule, hongera.
Kuku wa Singida.
Kuku.
Singida kuku wengi.
Tofauti na kule Mbarali.
Sana.
Sawa, utofauti wa kule Mbeya Mbarali kule, lakini na hapa Singida, umeona tofauti kubwa ni ipi?
Utofauti hali ya hewa zote zinalingana tu, kule jua kali, huku nako jua kali, baridi kule ipo na huku nako baridi ipo. Hakuna utofauti sana. Ndio.
Ni takriban mwezi sasa umekabidhiwa uwanja huu wa CCM Liti kutoka kule Highland Estate. Tuambie kwa namna ambavyo unaona utofauti wa uwanja wa Highland pamoja na huu wa CCM Liti.
Hakuna utofauti wowote kwa sababu viwanja vyote vinachezwa mpira wa miguu, kwa hiyo hamna utofauti wowote. Yeah.
Sawa, nikukumbushe mtazamaji wa Mpenja TV, Malule Omar ndiye meneja bora wa msimu wa 2022 2023, meneja bora wa uwanja kupitia uwanja wa Highland Estate. Alipata pale mihela kutosha, lakini pia na kingamuzi kutoka Azam TV. Uongo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Vipi sasa unajipanga kuhakikisha kwamba na katika uwanja huu wa CCM Liti mkoani Singida ambapo sasa hivi umehamishiwa huku ukiwa na Ihefu, mambo yanakwenda vizuri, ile tuzo inarudi tena kwako?
Kweli napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na nina uhakika kwa mechi na kwa jinsi ya uwanja tulivyouandaa nikiwa na meneja wangu mkubwa, maana mimi ni meneja wa klabu ila yupo meneja wa CCM ambaye ndo anamiliki ana management yote hii anamiliki, lakini mimi ni meneja wa klabu ya Ihefu.
Uwanja.
Kwa hiyo mimi na management tukiwa na klabu, lakini yupo meneja ambaye ndio kila kitu yeye.
Hassan Simba yupo eh?
Ndio Hassan Simba yupo.
Siku nyingi sijamuona, nitamtafuta leo nimsalimie.
Nashukuru tunapeana ushirikiano wa hali ya juu. Ndio.
Sawa, umekabidhiwa mikoba na Hassan Simba, bila shaka yuko nyuma yako kuhakikisha kwamba yale ambayo ameyafanya hapa basi anaendelea kuwa vizuri zaidi. Uwanja huu unakwenda kuhodhi mechi kubwa, Ihefu Sports Club pamoja na mnyama Simba Sports Club. Maandalizi yale yote ya msingi yamekamilika kwa asilimia ngapi?
100% yote yameshakamilika. Na hisi uwanja unaouona huko katika hali ya kupendeza, uwanja ni mzuri, na hisi watazamaji wakae kwenye runinga waangalie kweli kuna kazi tumeifanya na uwanja umebadilika kwa 100%.
Ni kitu gani ambacho pengine mliboresha?
Vitu vilivyoboreshwa ni vingi tu, management ipo nyingi tuliiboresha, lakini naweza nikasema nguvu nyingi tumewekeza sana kwenye pichi, maana pichi ndio kila kitu. Kwa hiyo nguvu nyingi tumeboresha sana kwenye pichi. Timu zisilete kisingizio au makocha au watazamaji wasema uwanja ule ni mbaya ndio maana timu imefungwa. Na hisi uwanja uko 100% uko vizuri.
Kwa boli itatembea hapa.
Yaani we mwenyewe watu watafurahi sana, watasema ni kiwanja kimoja kati ya viwanja ambavyo vilivyokuwa bora kwa sasa hivi. Ndio.
Unafananisha na picha ya wapi?
Hii pichi naifananisha kama pichi yangu ya Ihefu. Ndio.
Kwa ziko sawa sawa sasa hivi.
Ziko sawa sawa, ndio.
Itachukua sana tuzo hii.
Namuomba Mwenyezi Mungu anibarikie, ila nahisi kwa sababu ligi ndio inakwenda mwishoni, ningekuwa ndio inaanza ningekuwa nachukua sana kwa sababu kazi ndio kila kitu. Ndio.
Kazi ndio kila kitu. Malule Omar baada ya kufika tu hapa uwanja wa CCM Liti Singida, ukakabidhiwa ukaambiwa bwana, shirikiana na meneja mkuu Hassan Simba kuhakikisha kwamba uwanja unakuwa vizuri, lakini pia Ihefu wamekuamini sana. Na tukizungumzia kuhusiana na huu mchezo wenyewe kwa namna ambavyo unatizama, umesema mmewekeza sana kwenye pichi, lakini labda utujuze kwa vitu vingine ambavyo kidogo vilikuwa vinahitaji maboresho. Ni vitu gani ambavyo uliwaambia viongozi nahitaji hiki na hiki, na mwisho wa siku ikafanyika?
Vingi tu nimetekelezewa, lakini kwa hili siwezi nikalizungumza sana kwa sababu ni management ya nje ya hili, ndio. Lakini mahitaji mengi nimetekelezwa, ndio maana unaona uwanja umekuwa vizuri.
Vipi kuhusiana na vyumba vya kubadilishia nguo wachezaji,
Vyumba viko vizuri, viko katika hali ya ubora wa hali ya juu. Na ndio kama unaona mabenchi yamebadilishwa, alikuwa sio hivi lakini tumebadilisha, na hisi unaona management ya mabenchi yamebadilishwa. Kwa hiyo vitu vingi kidogo tumevibadilisha. Ndio.
majukwaa kwa ajili ya watazamaji wa mechi?
Majukwaa yako vizuri, na hisi ndio unaona kama ukuta zinajengwa, majukwaa yanazidi kujengwa, na unaona kama wengine kule wanazidi kuboresha kuandika vitu ambavyo vinahusika kwa ajili ya uwanja. Ndio.
Pale nikisoma naona wana Big Stars Kilimankundi. Singida Big Stars walikuwa wanatumia hapa. Hivi unaelewa maana yake?
Nishaelewa, lakini ile ndio maana management fundi yule pale nahisi anaandika pale, atakwenda kufuta arekebishe lile jina ambalo ndio tunalolitumia kwa sasa hivi.
Itaandikwaje pale sasa hivi?
Itaandikwa pale pale itawekwa Black Star.
Singida Black Stars.
Yeah.
Lakini sasa hivi bado mnaendelea kutumia Ihefu, huko baadaye mambo yatakwenda vizuri. Na tumeambiwa kwamba msimu ujao ile Singida Black Stars Sports Club ndio itatumika sana huko.
Ndio inshallah. Ndio.
Kwa kudokezea kidogo pale kama anaandika kitu gani? Maana nikiangalia kwa mbali naona ile ni
Pale ameandika Singida Black Star. Ndio.
AKA yao, sio itakuwaje?
Asijajua na mwandikaji.
Bado hujafahamu mpaka sasa hivi.
Ndio.
Sawa, tuambie Omar Malule, lakini wewe pia ni mchezaji wa zamani wa Ihefu. Bila shaka una mengi ambayo unayafahamu kuhusiana na soka. Huo mchezo unautazamaje?
Mchezo watu waamke salama, ila kwa sababu mimi nipo tayari kwenye klabu ya Ihefu kwa muda mwingi. Mimi naomba Mwenyezi Mungu kesho awajalie wachezaji wangu, makocha, benchi la ufundi wote tuchukue pointi 3 hapa. Kesho Simba tuachie pointi 3 hapa. Tunazihitaji kwa hali na mali. Tunataka tumfunge, yani atuachie pointi 3.
Unataka mfunge Simba, achia pointi 3 hapa.
Alama 3 aziache hapa kwenye uwanja wa CCM Liti.
Kwa kutizama kirahisi unaona inawezekana, maana Simba ametoka kujeruhiwa huko.
Au ni mpira, sisi tumejiandaa vizuri naye kajiandaa, lakini sisi kwa kuwa tunatumia advantage tuko nyumbani, inabidi atuachie pointi 3. Tunamuomba Mungu kwa hali yoyote, yani Simba kesho tumfunge. Ndio.
Umetizama Simba hivi karibuni mechi za kimataifa, lakini pia FA ambapo ametolewa na Mashujaa kule, umetizama vizuri.
Yale ni matokeo na kumbuka anakuja kucheza na timu nyingine tena, lakini sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu na sisi kesho atubariki, tumfunge tupate pointi 3. Ndio.
Wakati upo kule Marali tulikuwa tukizungumza Ihefu, na nakumbuka mara ya mwisho tulizungumza ikiwa Ihefu na kwenda kucheza na Yanga, ukaniambia kwamba hapa Yanga matokeo yanajirudia, ikawa hivyo. Lakini kwa upande wa Simba wanaonekana wamejipanga sana.
Kwa huku nako kwa kesho Mwenyezi Mungu na Isa atakuwa upande wetu, Simba atatuachia alama 3 kwa huko. Ndio.
Nini ambacho kinakupa ujasiri ukitizama Ihefu yenu?
Timu yangu iko vizuri. Yeah. Mimi meneja wa uwanja, lakini wachezaji nawaona wana hari, wana kila kitu, na pointi 3 kwetu ni muhimu. Na kwa sasa hivi kila mchezo pointi 3 ni muhimu. Ndio, Mungu atusimamie tuchukue pointi 3 kesho.
Ni maji yanatiririka hapa uwanjani ipo eh?
Ya kutosha. Sawa.
Vyoo fresh.
Kila kitu management iko vizuri. Ndio.
Kwa mtazamaji ambaye anakuja kutazama huu mtanange, mwingine alikuwa labda ana wasiwasi anasema sijui nisiende, lakini mwingine tayari anasema kwamba mimi nakwenda uwanjani. Nini unamwambia?
Natoa wito tu kwa mashabiki kesho waje kwa wingi sana, waje waisupport timu yetu, na nashukuru tumepokelewa vizuri. Yani waje waisupport timu yetu. Na mchezo tunacheza kesho ni mchezo ambao ni mkubwa, unaangaliwa na watu wengi. Watu waje tu anga, watu support sana. Ndio.
Na kwa wale mameneja wengine wa viwanja unawaambia nini? Na Malule sasa hivi yuko CCM Liti hapa Singida.
Mameneja wapambane tu katika kufanya jitihada za management ya uwanja. Viwanja vyote Tanzania ni vizuri, hakuna kiwanja kilichokuwa kibora. Ukiwezeshwa basi management yako kiwanja yani Tanzania narudia, hakuna kiwanja kibovu. Viwanja vyote ni vizuri. Management ikiwa safi tu basi hakuna kiwanja kibovu.
Nini siri ya Malule kuwa bora?
Ni utendaji kazi tu, yani kuipenda kazi yako ukiwa na moyo ya ndio hicho.
Yaani ukijitoa ndo hivyo.
Ukijitoa katika kufanya kazi yako, sababu kuna mwingine anategemea mtu afanyiwe na mtu, lakini ukijitoa mwenyewe basi unaweza. Ndio.
Malule, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Umeweza kumsikia kwa uzuri kabisa meneja wa uwanja huu wa CCM Liti hapa mkoani Singida, Malule Omar. Na nikukumbushe mtazamaji wa Mpenja TV, huu uwanja sasa hivi unasimamiwa na mameneja bora kabisa. Kwa nini unaweza ukawa unajiuliza mbona unasema hivyo Jenny Kishai? Wacha nikukumbushe kwa msimu uliopita wa 2022 2023 Hassan Simba ambaye ndiye alikuwa meneja ama meneja mkuu wa uwanja huu wa CCM Liti hapa mkoani Singida alishindanishwa na Malule Omar. Kipindi hicho Malule alikuwa akisimamia uwanja wa Highland Estate kule Mbarali Ubaruku, na hatimaye Malule Omar akawa ndiye meneja bora wa msimu. Lakini sasa unapata picha namna gani mambo yatakavyokuwa. Mameneja bora wawili wanasimamia uwanja mmoja wa CCM Liti hapa mkoani Singida. Mambo yatakuwa mazuri zaidi. Jina langu ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Yusuf William, na hii ni Mpenja TV, kazi yetu kubwa kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Medali Motors, kampuni bora kabisa kwa ajili ya kuagiza magari kutoka nchi za nje tofauti kuja nchini Tanzania. Wanapatikana Dar Free Market, horofa ya kwanza. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV, na tuko hapa mkoani Singida kuhakikisha tunakuletea kila ambacho kitaendelea kabla na baada ya mtanange huo wa ligi kuu ya NBC, Ihefu Sports Club na Simba Sports Club.